Wewe ulikuwa ni mtu ambaye unanisema sana nikikwambia Loveness simtaki. Lakini sasa hizi naona kama unanididimiza, alafu unanitisha. Kwa nini usingeniambia mapema kama Loveness ni lazima nitumie kinga nikifanikiwa kuwa naye?
Jiwe, nikwambie kitu kimoja. Sio wewe tu unamuona Loveness mwanamke mzuri. Kila mtu hapa kijijini anajua Loveness ni mzuri. Na vile anavitembea Loveness, akitembea anamwaga maji kushoto, anamwaga maji kulia. Kwa lazima kila mtu amtamani. Na wewe umejiaminisha mno kuingia mazima moja kwa moja. Kwa nini ushindwe kutumia hizi rambo zetu? Tuachane naye. Vipi ulimuuliza
Si unanijua mimi Nzita nilivyo. Nimekusanya kusanya habari zangu huko jana usiku shogangu, hata usingizi sijalala. Nikasema asubuhi lazima nimkute Gift. Si unanijua mimi ndo miradi hayo. Si unaelewa?
Kwa hiyo mimi bado hata sijaelewa. Kwa hiyo huyu anaoma huyu, kapewa na love.
Ndio hivyo shoga yangu, ananuka vibaya, si ugonjwa gani kapewa na kwambia na huyo mrembo anajiita Loveness sijui.
Watapambana kupapalikia wageni vijijini hapa si hawatuoni. Waache.
Ndio hivyo mamangu, unavyoniona hapa niko hai hai, nimekuja nikupe taarifa wewe. Sasa nampelekea mama mchungaji. Si unanijua sijapoa shoga yako.
Haya, poa baadaye.
Haya.
Haya.
Yaani Mazanza, ukisikia kuna kauli zinasema kwamba Mwenyezi Mungu antupi mja wake ndio hizo. Unajua mara ya kwanza mimi mwanamke nilimuona msichana fulani wa maana sana. Na hata vile ulivyokuwa unazungumza wewe kauli zako nilikuwa ninakudharau. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu kuna kitu alikuwa ana escape kwamba yasinikute matatizo. Yaani hapa sasa ndo ninajiona mwenye bahati kwa sababu hata kama waliona kaimbaga sijui nyimbo zile za shukuru, na shukuru hapa nilipo, maana nisingefika sijui kufanya nini, kwa sababu kilicho kikajitokeza ilikuwa kama expendable. Yaani majambazi 10 sterling peke yangu, alafu wananikimbiza na magari. Kwa sababu yule demu ikafika wakati kwa muonekano wake ukinitazama huwezi kusema kwamba kweli ana ugonjwa au ana matatizo kiintelijensia. Yaani kwa haraka haraka huwezi kugundua. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ameniepusha. Yaani sawa sawa nilikuwa ninapambania, yani limeanzishwa ligi alafu ninachokipambania chenyewe hamna, yani kombe hamna, ila kuna ligi. Ila mnachokigombania hicho hamna. Ndio kilicho kikajitokeza. Yaani sawa sawa Mwenyezi Mungu aliyekamuumba panya ndio Mwenyezi Mungu aliyekamuumba balesa.
kama yeye ana ugonjwa wowote ule anasumbuliwa nao?
Hapana. Naogopa. Nahofia kwenda kumuuliza. Naanzaje? Tangara. Naanzaje kumuuliza?
Nenda kamuulize kwamba hajawahi kuumwa ugonjwa wowote. Sawa, usiogope. Fanya hivyo.
Sawa. Jaribu kufanya hivyo.
Haina shida.
Kwa mimi niseme ndugu wangu, kwanza ninashukuru kwa sababu hata wewe pia umechangia mimi kuto kujiingiza kwenye matatizo, kwa sababu ulikuwa unanipigia pigia kelele, yani kama director hivi, hapo blaza fanya hivi, hapo blaza usifanye hivi, usikalawile hicho blaza, hapa fanya hivi. Kwa hicho ndio kimenisaidia mimi. Lakini nishukuru tu Mwenyezi Mungu, pia nikushukuru wewe, umekuwa kama ni mmoja ambaye ulikuwa unanihamasisha nisijiingize kwenye matatizo. Ya.
Mimi kwanza niseme kwanza alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kwamba umefumbuka na umetoka kwenye giza ambalo lilikuwa limekutanda kakaangu. Unajua mimi ni mdogo wako.
Naelewa.
Yaani utakapoathirika wewe lazima na mimi pia niathirike. Ndio hicho kitu ambacho mimi nilikuwa nakipambania, nilikuwa staki. Maana utakavyoumia wewe ndio sasa nimeumia mimi.
Kweli.
Lakini pia unajua uwezi ukajua kosa kabla hujafanya kosa. Ndio utajua kwamba ulikosea. Yaani ilifika kipindi Kamevunda ndani ulibadilika. Yaani hata kitandani unalala, unaamka, unakaa peke yako, unamuota, sijui ma Loveness, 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 love. Ya Loveness alikuja kwenye maisha yako.
Shetani.
Kuliko hata shughuli zetu ambazo sisi tunafanya kila siku za ufugaji.
Yaani Mazanza yule shetani. Yaani unajua shetani ana mtu anapokutawala au pepo linapokutawala inakuwa tatizo. Ndio yale yaliyokanikuta mimi. Yaani hapa saizi ndio saizi ninakumbuka kwamba bora nikamfukuzia yule demu yule niliyekuelekezaga mimi wa nyumbani yule.
Demu yupi?
Unajua Jaliva, kwenye mahusiano yote bila changamoto hayo sio mahusiano. Najua nimekutesa sana, nimekuumiza, ila nilichokuitia hapa nimekiri makosa yangu. Nachohitaji ni msamaha wako.
Mimi nishakusamehe toka kitambo sana. Maana mtu unayempenda huwezi kumkasirikia.
Kweli. Nakuaminisha sasa nitakupenda, nitakuthamini, sitakubali uzulike na kitu chochote kile.
Aha.
Yaani bora nimfuate hata yule pale kidogo uaga ananielewa. Nikimfuata hata nikimuelekeza bwana Bi Fatuma, mimi hapa ndo hivi na hivi, nikampigie magoti. Sasa hapa hakuna namna.
Basi ni kweli, yaani hapo umefanya la muhimu sana. Kwa sababu unajua, unajua mademu wazuri wazuri wa mjini hawa. Ukiona mkuja kijijini, unajua basi karibu. Yaani wewe atoke huko Dom City sijui nini Dar es Salaam huko, akimbie machipsi haya aje huko aje kula maboga. Uje kasharibu huko unakuta manyanyati hadi yani mavirusi ashajaa kwenye mwili wake.
Au wadau wanakuwa upepo umekata.
Au ameshachuja au ameused.
Hana soko.
Wanasema Kiingereza yenyewe, yani ametumika sana.
Vipi mheshimiwa, mbona naona mabeji tena wapi?
Bana, safari hii naenda kijiji hapo cha pili hapo. Nimeamua nikafungua ofisi kule kwa sababu hapa kijijini kwenu hali imekuwa ngumu ngumu sana. Wateja napata, najitahidi kutibia, lakini wanakijiji wa hapa yani kwamba pesa imekuwa ngumu kwao kutoa. Tatizo la hospitali mtu angetoa hata 50,000, lakini akija kwangu kumwambia 10,000 anaona nyingi na amepona. Kuna watu naenda kuwafungia mpaka mashamba yao, lakini matokeo yake mtu ukimwambia nipe pesa tunazungushana. Kwa hiyo nimepata simu hapa kijiji cha pili hapo kwamba kuna wagonjwa wengi.
Usichokijua mheshimiwa au mganga mkuu, yaani ulichokuwa unakifanya wewe ni sawasawa umeenda ukweni afu umekula kande au maharage.
Unamaanisha nini?
Na maanisha kutoboa ilikuwa ngumu. Watu hapa wameshazoea kulialia, wameshazoea ubwete. Kwa hiyo usingeweza kutoboa na huo uganga wako, hata kama wewe ni mganga wa kweli.
Ndio ilivyo hali ya kijijini kwenu. Kwa hiyo unaona imenishinda, ila mdogo wangu kuna mesali yako ndio naisikia kwako.
Basi haina shida, mimi mwenyewe naelekea kazini kwangu hapa. Nikaendelee na kazi.
Mubaki salama.
Sawa, tunashukuru sana kwa huduma yako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Si personally.
Oh, mimi nashukuru sana kakaangu, kwa kweli ndio nilikuwa nataka sana uwe kwenye hali kama hii.
Wewe mimi nashukuru bwana. Mimi nashukuru. Sasa hapo baadaye shemeji akija mwambie bwana Kamevunda saizi ametakasika. Yaani kama kwenye kanisani wanasema kuungama. Bwana Kamevunda ameungama saizi. Au ametubu. Haya basi poa.
Haya.
Haya, mimi ngoja nivyo kwanza ndani hapo.
Haya sawa, ina shida.
Haya sawa, sawa.
Usione ajabu kukuita huku. Mimi kuna tatizo ninalo kwenye mwili wangu. Sielewi elewi, yani toka nimedate na wewe mwili wangu siuelewi. Mwili wangu mimi haukuwa hivyo awali. Lakini baada tu ya tukio lile mwili wangu umekuwa mnyonge. Mwili wangu hautaki kazi tena. Loveness, hauna tatizo kwenye mwili wako lolote lile?
Unamaanisha nini?
Lakini Loveness, kuwa serious basi.
Ni hilo tu.
Loveness, ifikie mahala tuambizane ukweli.
Sawa, basi na mimi nikuahidi ukiniweka tu ndani basi nakushikia mimi.
Afu unajua saizi nitakupenda sana. Unaelewa? Yaani saizi vitu vingi sana utavipata. Kama ulikuwa upate furaha, sasa utakuwa unapata furaha. Tunarudisha mapenzi yetu kama ya zamani. Kwenye kuni tunaenda wote, kwenye kisima tunaenda wote, popote pale utapoenda upo nami.
Kweli?
Basi mimi nakuamini.
Sawa, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kama kuna tatizo ni vyema tu kaniambia mapema. Usinifiche. Tambua nilikukubalia na ndio maana tukaanzisha mahusiano. Sasa haipaswi kunificha. Kama kuna tatizo ni vyema ukaniambia tu.
Sawa. Mimi sina tatizo lolote.
Au ndo maana alikuwa ananilazimisha. Ndio maana mimi mwanzo moyo wangu ulisita kabisa. Inawezekana kaniambukiza huyo.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie mimi mwanao. Kwa nini yule kijana kaniuliza hivyo? Au atakuwa ameshajua. Mungu wangu, akijua mimi hapa kijijini nitaishi. Mama akijua aibu nitakayoipata. Wanakijiji wote hawa wakigundua. Mungu wangu, naomba uweze kunitangulia kwenye hili. Naamini kama huu ugonjwa ulioleta kwangu na tiba naye itakuwepo. Mungu wangu, mimi mwanao niko mbele zako, naomba nisaidie katika hili. Ee ya Rabbi, naomba uweze kusaidia yule kijana asigundue.
Shoga yangu, mimi nashukuru sana kwa kunipambania. Maana bila wewe mimi na nukta tatu singekuwa hapa tena.
Wewe hata usijali shoga yangu, mambo ya kawaida tu. Unajua mahusiano bila misukosuko hayo sio mahusiano. Kwa hiyo hata usijali.
Mimi cha kwanza naomba mnisamehe. Sasa shemeji, najua nimewasumbua sana. Sasa watu na mimi mwenyewe uruka uruka zangu, si unajua vijana tamaa. Unaona, ila kumbe Mwenyezi Mungu riziki yangu aliniandikia sehemu nyingine, ila mimi mwenyewe tu ubishi wangu kung'ang'ania sehemu ambayo haikutarajiwa. Mimi nashukuru shemeji kwa kunipambania na kuahidi rafiki yako saizi ataishi maisha mazuri. Na mimi kwanza unaona penzi linavyoenda. Unaona? Alikuwa hana furaha huyu zamani. Anahangaika nukta nukta, ila saizi huyu hapa. Mtoto watu saizi anaanza kunenepa. Lotion saizi nishaanza kumletea letea hapo. Unaona saizi kidogo rangi inakuja hii hapo.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo, lakini ndio shemeji nawe ujifunze.
Hii homa unayoumwa ni homa ya magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo kinachotakiwa uwe makini. Hii homa inasababishwa na kujamiana bila kutumia kinga. Umenielewa eh? Kwa hiyo cha msingi unatakiwa ujilinde wewe mwenyewe. Sio kila mwanamke unayemuona unakuta yupo sawa, hapana. Huwezi ukamjua mtu kwa kumwangalia. Sawa? Unatakiwa mpime afya zenu ili mjue kama kuna maambukizi au la, ndipo mwanze mahusiano. Kwa hiyo usichukulie kama sijui umepata ukimwi au nini, sio hivyo. Ni homa tu ya magonjwa ya zinaa, na pia hiyo homa inatibika. Kikubwa ni kujilinda wewe mwenyewe. Uwe makini na afya yako. Ukiachana na ukimwi, kuna magonjwa ya zinaa, kuna kaswende, kisonono, gonolea. Hivyo vyote vinatokea pasipo kutumia kinga, unaweza ukapata hayo magonjwa.
Maana wewe ungechelewa chelewa angekukuta kama alomkuta jiwe, si unakumbuka eh? Mwenzako saizi kule anahangaika tu. Kwa hiyo hapo cha kumshukuru Mungu, umerudi kwenye mstari, sisi tunashukuru. Kama hivi sasa hivi mmekaa hapo mmependezana wenyewe wawili. Hadi naonea tamaa, maana wengine mahusiano yetu yapo mbali, ukisawa sawa huko. Mpaka useme waje tu au tuonane nao sio leo.
Si ndio hiyo nimkwambia shemeji tamaa, ila nimeshajua matoto hapa yupo saizi na umeona, nimepata taarifa mtaani hapa jiwe yule anaumwa. Na mimi nijua kweli ningeenda mimi pale na nilivyo hivi mungenikosa kabisa.
Sasa usizingue. Nikisikia tena umezingua shemeji.
Kaidi hapa. Akileta chokochoko tunakuja kukwambia shoga yangu.
Mimi nipo, ananijua nitamnyoosha. Si unanijua eh?
Naenda kusemelea.
Sina mbambamba.
Nasema wewe sasa.
Wewe hapo sasa hivi kilichobaki mpendane, msikilizane, msisikilize ya watu, msiwape masikio watu. Umeona? Yaani kwa jinsi mimi ninavyoona nyie mtafika mbali sana. Yaani kwa hivyo mnavyoendana. Umeelewa? Kwa mpendane, mjaliane, msikilizane. Hivyo ndo vitu vya msingi tu. Sawa shemeji yangu.
Kwa hiyo vijana nyie mnaamini wasichana kwa kuangalia tu, hampendi kutumia kinga, hampendi kupima. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, mnatakiwa mpime ili mzijue afya zenu. Hiyo itawasaidia katika maisha yenu. Kwa ushauri wangu, na kushauri kakaangu urudi hospitali kwa uchunguzi zaidi. Kutokana na hii shida yako, sisi watu wa dawa haturuhusiwi kukupatia dawa ya aina yoyote. Kwa hiyo unatakiwa uende hospitali kwa vipimo zaidi. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa Nesi. Nashukuru sana kwa ushauri wako. Unajua maumivu ninayopata kipindi nalima shamba yamekuwa mara mbili ya maumivu ninayopata wakati wa mavuno. Niliyemwamini ndo akanifanyia haya. Kweli macho hayajui kuchagua. Nimedanganywa na uzuri wa sura, kumbe ndani. Nesi, mimi naamini hata vijana wenzangu watajifunza kupitia hili. Tusipende kukurupuka. Ni mara 10 ya wale ambao waliomsumbua Loveness na akawakataa kuliko mimi ambaye nilisumbuliwa na nikampata kirahisi. Huenda maamuzi ya kwanza ndo alikuwa sahihi kuliko haya niliyoyachagua. Nesi, nashukuru sana. Ushauri wako nitaufanyia kazi, na hii itakuwa funzo kwa vijana wenzangu. Nakushukuru. Mimi naomba niondoke, nitafanyia kazi ushauri wako.
Fanya hivyo, unatakiwa uende hospitali ya jirani, kijiji cha tatu hapo. Pale utapimwa, shida itaonekana na utatibiwa, kila kitu kitakaa sawa. Tumeelewana?
Mimi nimekuelewa.
Hii hapa utaonyesha pale, then kila kitu kitaendelea.
Haina shaka. Kazi njema.
Sawa. Haya. Naye pia.
Ya, bwana, kwa majina naitwa Kamevunda au mzee wa kukalawila mchuzi. Bwana, niko hapa leo kuwashukuru mashabiki zetu wote wanaotufuatilia na wanaofuatilia Kamevunda Muyao chaneli yetu, lakini bado usisahau kucomment, kusubscribe na kushare. Mwisho wa kazi ndo mwanzo wa kazi nyingine. Loveness imeshaishia hapa episode ya mwisho. Kwa hiyo mwanzo wa kazi nyingine ndipo mwanzo wa kazi nyingine. Tupo hapa, kuna tamthilia mpya inakuja. Nadhani tumeimaliza Loveness, kwa hiyo bado tuna kitu kipya kinakuja. Ya mzigo unaitwa Atoki. Ya Atoki ni tamthilia ambayo inakuja na tushaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo hivi karibuni mtaanza kuipata katika chaneli yetu ya Kamevunda Muyao. Kwa hiyo msichoke kutufuatilia mashabiki zetu. Ya, msichoke kushare kazi zetu, kucomment, kusubscribe ili muweze kupata mizigo inayoendelea. Atoki ni nini? Atoki ni tamthilia fulani ambayo ina maudhui ya kijijini, inafundisha, inaelimisha, ya mix ya uchawi, mix ya mapenzi. Kwa hiyo ni mzigo fulani hivi wa kitofauti. Baada ya msiba wa mwalimu, leo tunakuja tena na Loveness, leo tunakuja tena na ya Atoki. Kwa hiyo hiyo nayo ina vitu vyake vingi sana na vizuri. Kwa hiyo asanteni sana kwa kutufuatilia, asanteni sana kwa kufuatilia chaneli yetu. Hivyo basi tuna nafasi za watu watano tu ambao wanaohitaji kuigiza, awe msichana awe mvulana, lakini tuna nafasi tano tu. Ya tumepungukiwa na watu watano tu. Nafasi hizo tumetoa kwa upendeleo, uwe mkoa wote unaweza kututafuta kwa namba hizo hapo za chini, lakini usitutafute kwa kutujaribu, tafuta, hii ni fursa. Kama kweli una nia na ulikuwa unatafuta sehemu ya kufanya sanaa hujawahi pata, ulikuwa na hamu ya kuigiza, basi tutafute hizo namba, tutakupa vigezo vyetu, basi unaweza kujiunga na sisi ili na wewe uweze kuwa unaonekana kwenye tamthilia zetu au unaonyesha kipaji chako ulichokuwa nacho. Nisemeni asanteni sana. Hapa nilikuwa nazungumza Kamevunda ya mzee wa kukalawila mchuzi. Hello.
Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, tatizo moyo unauma, tatizo roho na mishampenda kweli. Oh mama, oh. Oh baby, oh. Oh Ikipita sijamona nakonda, siku nzima ntasonona vidonda. Siku ikipita sijamona ndakonda, siku nzima ndasonona vidonda. Rangi udongo wa maka na marashi ya Madina, mwenye rafuzi ya Kichina. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, unatumiza wengi. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, matajiri masikini. Loveness, moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, moyo unauma, nami shampenda kweli. Oh mama oh, oh baby oh, oh mama oh, Loveness, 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 baby oh. Loveness, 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 loveness.